La Mashariki, Kati, Kusini, Dr. Lawrence Kametta, ambaye pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa letu la Amani, viongozi wote walioko meza kuu, wachungaji wote, maaskofu na wageni wetu wote, pamoja na washirika, na wasalimia kwa jina la Yesu. Amina. Nimetambulishwa kama katibu na niko na mchungaji kiongozi msaidizi. Tunalo jukumu moja tu, kama ambavyo mmeona kwenye shughuli yetu ya leo maalumu na ya kipekee na ya kumbukumbu kwa maana ya historia. Kama katibu, kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya uongozi wa kanisa, tumesema tusimwache askofu wa jimbo mgeni rasmi hivi hivi bila kuweka alama kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunayo zawadi tumeiandaa kama kanisa. Zawadi hii sio kubwa kulingana na alichokifanya. Tumeona historia, wamesema tangu tarehe 21 mwaka 99, 96 mpaka leo tarehe 29 mwaka 2023 mwezi wa 4, ni miaka 27 na siku 8. Nisirudie historia. Sasa tunataka tumesema huyu ni mbeba maono, ni mchungaji wetu. Taarifa ya mwenyekiti imezungumza, lakini hata kwaya yetu ilikuwa imebeba ujumbe. Kwa hiyo mbeba wetu maono tumejifunza kwake namna ambavyo anaweza kusimamia maono. Bilioni 1.5 bila mfadhili wa nchi yoyote, wa dunia yoyote. Sisi wenyewe humu ndani tunastahili kumwambia baba asante. Tumejifunza kutoa, baba yetu ni mtoaji. Kwa kupitia utoaji tumeweza kufikia kiwango hicho cha pesa bila kutembeza chochote, bila kutangaza mbiu yoyote mahali popote nje ya kanisa hili. Baba, tunaomba uje mbele pamoja na mama yetu mchungaji Yusta Kametta tukabidhi zawadi yetu kwa niaba ya
Hili tumelisema kama kanisa la Amani Christian Center.
Nitasoma kwa niaba ya washirika wote wa kanisa la Amani Christian Center. Baba na mama Dr. Lawrence Kametta, sisi watoto wenu wa Amani Christian Center tunaheshimu na kutambua kazi yenu kubwa mliotumiwa na Mungu kuifanya tangu mfike kupanda kanisa hili mwaka wa 1996. Tunawapenda sana na tunajisikia vizuri kuwa chini ya maongozi na malezi yenu. Yoshua 1 mstari wa 6, muwe na moyo mkuu. Mungu awabariki sana.
tunamkabidhi zawadi hiyo.
Lakini pia baba, kwa sababu alikuwa na mama, tumekuja pia na kitenge. Mama amesema alipokuwa anaomba tu anasema yeye ni wake watiini waume zenu. Tunamuomba aendelee kuomba na kutuombea watoto wake, maono yaendelee kusimama. Pamoja na zawadi hizi tunayo pia bahasha sana. Baada ya sherehe hii, baba na mama tupate dakika chache mahali fulani pumzike na kumtukuza Mungu. Asanteni sana. Lakini kama
Ambavyo tumeona taarifa zinasema, wamemtaja sana babu yetu, ametajwa sana kwenye maono yote, na kanisa pia tukasema huyu baba aliyebeba maono na mama na wenyewe wanao waliowabeba kuyaleta maono hapa. Kwa hiyo tunaomba baba askofu na mama askofu Dr. Lawrence Kametta, tukuombe utusaidie kanisa kumkabidhi babu yetu mchungaji aliyekuongoza kukuleta hapa, na yeye tunasema baba na mama mchungaji
Titus Kameta, kanisa, Titus Mkama, kanisa hili tunakushukuruni sana kwa kutusaidia kutulelea baba na kumuongoza aje hapa kutuchunga. Kwa hiyo tunayo zawadi, baba ataisoma maneno ya kanisa hili yanasemaje. Yeye kama mchungaji kiongozi sasa anaitoa zawadi yetu kwa baba Titus, lakini mama naye atamfunga kitenge mama yetu, Mama Titus. Karibuni sana baba na mama mchungaji Titus.
Asante sana. Ninaomba nitimize wajibu niliopata. Katika hii zawadi imeandikwa maneno yafuatayo. Mzee wetu wa imani Dr. Titus Mkama, sisi wajukuu wako wa imani chini ya baba yetu Dr. Lawrence Kametta tunakushukuru sana kwa wema na ukarimu wako ulioufanya kwa baba na mama yetu. Tunatambua mchango wako mkubwa katika kuanzishwa kwa kanisa hili la TAG Amani Christian Center. Wagalatia 6 mstari wa 9 hadi wa 10, tusichoke kutenda mema. Mungu akubariki sana.
Makofi, makofi na kigeregere, makofi, makofi, makofi. Amen. Asante. Sasa kwa kukomboa wakati, naomba niwashukuru sana waliofika mbele, lakini kwa itifaki imezingatiwa, kwa heshima na kwa kibali cha makamu askofu wa jimbo, naomba uniruhusu tumwache askofu aendelee kubaki hapa hapa na hatua ya ratiba iliyo mbele yetu.
Kwa kweli wamenifanyia surprise na mimi ambayo nilikuwa sijui, ni surprise juu ya surprise. Naomba niwashukuruni sana kanisa la Amani Christian Center, na naomba mkutano mzima unisaidie kumpigia Yesu makofi ya shukrani sana kwa ukarimu mlionifanyia, na asante kwa kutambua hata mchango mzuri wa kipekee sana ambao Mungu aliutumia katika Baba Dr. Mkama mchungaji wetu kunileta hapa. Na natoa shukrani sana pia kwa Mzee Bitulo tulianzia huduma kwake na wote. Siku ya uzinduzi tutasoma tu muhtasari wa historia nzima. Kuna majina mengi yalifanya vitu vikubwa vya kwanza, lakini sikuwataja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niombe kwa dakika hizi chache kabla tujaenda kupata chakula, nifanye tu kwa upendeleo maalum, niwape fursa hii kabla ya kumshukuru Mungu na kuhitimisha salamu za watu wachache ambao baadhi yao walikuja baadaye. Nitaomba watafanya kwa dakika chache chache, na wa kwanza wao nimuombe Mheshimiwa Diwani. Namuomba Mheshimiwa Diwani wetu, amekuwa wa baraka sana, na huyu ni diwani anayetembelea kituo chake, sio kama wale wanapotea moja kwa moja. Naomba makofi mazuri sana. Naomba tafadhali nikupe dakika moja mbili uweze kuja hapa na kusalimia hapo hapo chini kwa haraka. Simama pale. Asante sana. Karibu sana Mheshimiwa Diwani, tumefurahi sana kukuona.
Asante Bishop. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amina.
Nikushukuru Bishop kwa kunipa fursa hii, japo kiitifaki tayari aliyekuja kuniwakilisha ni DC na alikwisha kuongea hapa, kwa hiyo sitakiwi kupita tena kwenye yale ambayo DC ameyasema.
Ni sawa. Ndio.
Lakini niseme tu kwamba sisi kama viongozi wa serikali kwenye kata hii ya Liwiti, japo wengi mnasema Tabata, lakini ni kata ya Liwiti, na mtaa huu ni miongoni mwa mitaa minne ya kata ya Liwiti. Tunakushukuru sana Bishop Kametta kwa sababu wakati wote tunapokuwa tunahitaji maombi, tukipata mvurugano wa utendaji wetu wa kazi, Bishop amekuwa tayari kila siku anatukaribisha na anatusaidia kutushauri.
Asante.
Lakini pia Bishop pamoja na kutushauri, lakini pia amekuwa pia mtu muhimu sana kwetu kwa sababu mara zote anatukumbusha wajibu wetu na hasa kwenye utekelezaji wa ilani. Ni kuahidi Bishop kwamba sisi kama serikali kata hii ya Liwiti tunatambua mchango wa viongozi wa dini na hasa barabara hii ambayo kila siku naisemea, tayari sasa tuko tayari kuijenga kiwango cha lami ili waumini waweze kuzuia vizuri.
Wow.
Nakushukuru sana.
Asante sana. Wow. Asante sana diwani. Na Mungu akupe kuendelea tena na tena. Na
Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Leo askofu, nimekujua, nimekufahamu, napiga saluti. Naamini kwa nafasi ambayo niliyokuwa nayo na mamlaka iliyonituma kuja kuwakilisha, una uwezo wa kulisaidia taifa. Siko vizuri sana na sitozungumza mengi, ila nashukuru kwa jitihada zilizofanyika kuanzia foundation mpaka maono yaliyokuwa mbele, na Mungu unamuomba amuweke askofu ili aweze kuyalinda maono mpaka atakapokamilika. Jina langu naona kama lilikosewa kidogo. Nafikiri labda waliogopa kutokana na shehe aliyotangulia aliyefariki. Mimi naitwa Sheikh Yahya Hussein. Naitwa Sheikh Yahya Hussein. Niko hapa nawakilisha kamati ya amani. Sio hivyo tu, pia ni mratibu wa Chavifmat. Kijana popote ulipo, naomba upunge mkono. Popote ulipo. Afu shusha mkono. Na kijana yule asiyekuwa na ajira pia apunge mkono, kwa sababu wote hao hivi karibuni watakuwa wananihusu. Jamani, nashukuruni sana. Nimefurahi kwa yote yaliyotendeka kuanzia hatua ya awali mpaka sasa hivi. Mungu awabariki sana na ndoto zikamilike. Asanteni.